Kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Number one, nataka niambie Mkenya ambaye anataka mabadiliko. Kama unasema we ni Bantu, sao 2027 utachaguliwa. Kama unasema we ni Nilot na uko na akili ya kwamba unataka mageuzi, sao. Rigathi Gachagua hakuna mahali walikosana na William Ruto. Na mtu asikudanganyi. Ikiumana watafanya kazi tena na nani? Na William Ruto. Hakuna mahali Raila alisema kwamba hawezi fanya na kazi na Wakikuyu. So hao wanasiasa wote wanakaa mahali wakiona kwamba wewe ndio unaizuia kukula, unaondolewa, wanaleta ule ambao anaweza kula. Na wakati anataka kitu kama aona kwamba huwezi kumsaidia, unatolewa, analeta mtu ambaye anaweza kumsaidia. Mwananchi, mambo ya kusema Bantus, Nilot, hizo hatutaki kusikiza, ni ujinga. Number 2, mambo ya Kalonzo Musyoka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. My friend, ninaongea kama mjukuu wa bunduki. Kama Kalonzo atasimama kama rais, mimi mwenyewe nitapigia William Ruto. Kwa sababu hakuna tofauti Kalonzo anaweza kuleta. Wote ni mikora. Wote wawili mikora. Kama Ruto mikora, Kalonzo mikora.
Directly.
Unanipata vizuri?
Kweli.
Kama Ruto ni mikora, Gachagua ni mikora. Kama Ruto ni mikora, Martha Karua ni mikora mikubwa. Kama Ruto ni mikora, Eugene Wamalwa ndio baba ya wakora. My friend, Kenya katiba inasema ya kwamba mamlaka na nguvu iko katika kwenye mikono ya wananchi. Na tusidanganywe kupotezwa na wanasiasa. Mheshimiwa Rais ni rais wa sasa. Ifikao 2027 atakuwa ako nje anatafuta tena term 2. Na mimi ndio niko na mamlaka ya kurudisha nani William Ruto kwa kiti. So wewe ukisema mambo ya 2 term ama 10 bila break, kwa nini waliweka katiba baada ya mwaka 5 tunaenda uchaguzi? So utoe hiyo katiba uchague mara moja aende miaka 10 mfululizo. Tunazungumza chini ya katiba ya taifa la Kenya ambayo ililetwa mwaka 2010. Rais anaenda one term, akiona kana kama report book ni tao ni sawa, unarudisha. Kama ni mbaya unararua, unachoma naye, unawakisha naye jiko, anaenda nyumbani. My friend, mimi nazungumza kama mtu wa opposition leader Jacaranda, ya kwamba hatutaki Kalonzo Musyoka.
Thank you.
Narudia in capital letter. Tawe Kalonzo Musyoka.
Kabisa.
Tawe Eugene Wamalwa, tawe.
It's very weak.
Tawe Martha Karua. Hao ni watu ambao wamefanya sisi tunasumbua kama vijana.
Those are weak men.
Tawe.
Hapo kweli.
My friend. Tawe JB Muturi, wao ni cartel. Wakinyimwa chakula wanarudi kwetu. 2027 tunasema kama anatembea yuko kwa ballot paper, tunachagua William Ruto. Hiyo ndio action.
Hapo.
My friend, tuko na auction.
10 bila break.
Mkikataa Natembeya kwa ballot paper, ballot box, tunaambia William Ruto maliza.
Kabisa.
Enda nayo.
Kalonzo tena.
Tumejipanga. Watu wa Gema tusiuzu, mambo ya uoga tutanunua raundi. Mambo ya uoga hatutanunua. Kalonzo jipanga, kama unataka hela tutakuchangiza pesa tukupee, utulie.
Aende huko Ukambani.
Upumzike.
Na kama unataka pesa enda kwa Ruto. Wacha kutubeba fala. Mimi na akili yangu niende kwa ballot box nachagua Kalonzo Musyoka. Mtu amekuwa deputy president. Mtu amekuwa rais, mtu amekuwa sijui minister kama ngapi. Amekuwa kwa serikali miaka 28. Ukienda Kitui ni maskini, hata Migori kwetu ameshinda Kitui. Then nini anataka kuleta?
Barabara ni shida.
Kwao nye, vile jamaa anatoka kwao, haina maji, haina lamu. Na mtu amekuwa kwa serikali 28 years. Ati huyu ndiye anataka kusema ati mimi ni baba agency. Nasema bila uoga. Mimi niko kwa Natembeya na Matiang'i. Kama wako kwa debe, yule option ya tatu ni William Samoei Arap Ruto.
Hapo.
Kama noma noma, sisi wote tuungue. Tupatane 2032.
Wacha kaa huko.
Hapo.
Kwani ni ujinga gani?
Hatutumiki.
Ninarudia, kama kuna Mheshimiwa George Natembeya kwa ballot box kama rais wa Jamhuri wa Kenya 2027, na kama kuna Matiang'i kama rais 2027, my friend, mimi mjukuu naweka Ruto 10 bila break, kila mtu aungie kwa mlango ya mama yake.
Tunapigia Ruto. Kabisa. Hapo sawa.
Tumechoka kubebewa akili, tumechoka kuchezewa kwa ya kwamba kuna watu wanaona kwamba wao ndio wanafaa kukuwa rais. Kuna watu wana, my friend, Kenya katiba imeturuhusu kila mtu anafaa kukuwa rais. Aidha uko na mali au una mali. Kama uko na mali, gaweni Kenya yenu mkae na mali yenu. Wakati kumbuka na mtu akona mali, yule hana mali si ndiye ananunua kwa yule mwenye mali. Tukiwa na mali kila mtu atanunua kwa nani? Ninarudia, Mheshimiwa Natembeya, Kama hutakuwa kwa ballot box 2027 kama rais, Matiang'i. Either Western, Nyanza, maeneo mbili. Hakuna mambo ya Ukambani 2027.
Hapo.
Kama sio Western kwa Natembeya, Nyanza kwa Matiang'i.
Kabisa,
hapo option mbili. Na kama kuna Ruto 10, tuanze kupambana 2032. Kila mtu acheze kwa mlango ya mama yake huko, tukijipanga. Mimi sihami kwa Natembeya. Najua kiongozi wangu rais mtarajiwa ni Natembeya. Kama iko rais ambaye atachukua mahali pake ya Natembeya ni Mheshimiwa Matiang'i. Kama kuna Ruto maliza 10, tupigane ngumi kule mbele. Kila mtu ajipange.
Kabisa.
Jambo langu ya mwisho,